Nimefurahi sana kujoin na wewe leo, na hii ni episode ya tatu ya show yangu inaitwa The Diaspora Chat.
Okay, thank you. Pleasure. Asante sana kwa kuwa na mimi. Asante pia kwa Anna na wewe.
Yeah. Okay.
Sijui mmewasiliana vipi, lakini nashukuru.
Sasa Anna alinitumia CV yako nikaogopa kidogo kwa sababu ni nzito. Hebu nisome hapa.
Jamani, hamna haja.
Nikisome kidogo ili uweze kumjua Mrs. Edna Lyatuu Hogan. Wewe ni founder na CEO wa hii inayoitwa Tanzania Chamber of Commerce Ireland, ambapo hiyo ipo Tanzania pia hapa, lakini hii ni kwako huko Ireland. Hebu tueleze kuhusiana na hii.
Okay, so as you said, mimi ni founder na CEO, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Chamber of Commerce Europe. Actually tuko Europe nzima, sema makao makuu yako Ireland, yako Dublin, Ireland.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yes, hii ni initiative yangu mimi mwenyewe niliamua kuanzisha kwa sababu kwa muda mwingi nimekuwa nikishirikiana na serikali vizuri sana, lakini tulikuwa hatuna chombo chochote. Kwa primarily initially ilikuwa actually kuanzisha kama Tanzania Trade Center, lakini of course kwa sababu ni kitu cha binafsi ni kwamba tulipump pesa zetu wenyewe as a family. Kwa hiyo nilidiscuss na mume wangu akaona ni kitu kizuri, kwa hiyo tukaamua. Unajua huku kuanzisha business ofisi ni gharama, kila kitu ni pesa nyingi. Kwa hiyo it's something that we discussed.
Okay.
Na idea ilinijia tangu nikiwa nafanya bank. Mimi am actually an investment manager. Nilikuwa nafanya kwenye one banking hapa most of my career. Nimekuwa nikifanya bank kwenye retail na investment. Lakini sasa retail ilikuwa vizuri, unajua ukiwa mama pia huku unaweza ukafanya part time. Lakini nilivyohamia kwenye investment banking nikaona muda wao ilikuwa too much. Unajua tena American companies inakuwa you get paid really well, lakini you become almost like a slave. I was like, no, I didn't like it at all.
Yeah.
So, but I didn't want to, ningeweza kukaa nyumbani kama mama nyumbani, that option was there, no problem. Financially we're okay, namshukuru Mungu. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kujishughulisha na pia napenda kutoa fursa kwa watu wengine, kwa sababu sometimes kwa kutumia wewe kama lango kupitia watu wengine wakafaidika.
Yeah.
Kwa hiyo kama opportunities Mungu anazileta kwako, obviously there's a reason behind that. Kwa hiyo nachukua nasema okay, I'll do that, lakini najua kwamba itafaidisha watu wengine na wabeba na wengine, tunanyanyuana. Kwa hiyo nimeweza kutoa ajira hapa, tuna ofisi hapa Dublin, tuna ofisi na partners wetu New York, na pia tumeanzisha very recent, tumeanzisha kampuni Tanzania ambayo itakuwa kama sister company. Na soon tuna mpango wa kuanzisha branch yetu India, kwa sababu tuna client wengi sana from that side of the world. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri tukawa na representation fulani pale.
Okay.
Kwa hiyo tulianza taratibu, lakini ni kitu ambacho nilishirikiana na mabalozi wetu, mfano Dr. Wilbrod Slaa, balozi wa Tanzania nchini Sweden.
Oh.
Ni kitu ambacho tumeshirikiana, nafanya kwa karibu sana na serikali, Wizara ya Mambo ya Nje, kwa sababu tunaletaga investors. Kwa hiyo ni muhimu sana mkashirikiana na kitu kama hichi. Na of course huwezi tu ukakurupuka ukaanzisha Chamber of Commerce ya Tanzania, kwa sababu ile ni jina kubwa. Lazima upate permission, kuna protocol that you need to follow ili kupata hiyo permission ya kuanzisha.
Yeah.
Kwa hiyo gladly nilishirikiana na balozi yetu ya Sweden na pia ubalozi wetu wa London, nikapata baraka zote, nikashirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje pia. Kwa hiyo mchakato ukafanyika and then tuka launch Sweden tukiwa na speaker wa bunge Mheshimiwa Ndugai. Ndio mambo yakaanza.
Oh.
Kabla hatujaanza interview yetu rasmi, by the way, naomba tu niseme pongezi sana kwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa tena kwa awamu nyingine, kwa sababu wamefanya uchaguzi kwa amani na sifa inaendelea Tanzania.
Yeah.
Sisi kwenye sekta ya biashara na mambo ya tourism na mambo mengine tunapata matatizo sana kukiwa kuna shida nyumbani, kwa sababu maswali yote yanakuja kwetu. Kwa hiyo kila mtu unakuta anasema nitawekezaje Tanzania, kuna matatizo, lakini when things are so calm inatupa imani. Kwa kweli kwa hilo tunashukuru sana.
Yes.
Then naomba tuendelee. Yes, had to.
Sawa sawa. Sasa tutarudi kwenye Tanzania Chamber of Commerce Ireland. Nataka nijue hasasa shughuli mnazozifanya na mnavyo wasiliana na investors na kufanya kazi na investors mbalimbali duniani. Nataka uniambie kwa ufupi tu Utaje mwenyewe, maana nimetajua vitu vingi sana unavyofanya. Umeanzisha vitu vingi sana. Hebu nieleze kwa ufupi zaidi ya Tanzania Chamber of Commerce unafanya nini? Uko kwenye taasisi gani zingine?
Okay, kwingine ni naweza nikaa kama partner, labda investor. Kwa hiyo kwa mfano niko partner na kampuni moja ambayo iko Ufaransa, iko Paris, tunafanya recruitment za au pairs na childminders. Unajua huku ni business kubwa sana. Kwa hiyo na kuna of course unafuata utaratibu, mambo ya nini, mambo ya insurance na nini. Kwa hiyo nimeingia ubia na dada na Mfaransa mmoja, tumeanzisha hiyo ambayo iko makao makuu Paris. Kwa hiyo tunafanya recruitment kwa ajili ya European families ambazo ziko Europe. Kwa hiyo unakuta labda wale ambao wanataka kuja kwenye labda language exchange, wanajifunza labda lugha, lakini at the same time wanakuwa wanafanya shughuli ndogo ndogo za kusaidia watoto kwenye familia. Kama unavyojua huku sisi Ferdi, hakuna ile kwamba eti msichana wa kazi anaishi na nyie hapo nyumbani. Mara nyingi unakuta ni mtu either anachukua au pair au kama ni childminder unamwajiri anakuwa anakuja na kuondoka.
Yeah.
Kwa mfano mimi na I always have childminders, lakini hawalali hapa nyumbani.
Okay.
Wanakuja asubuhi na cleaners pia. Kwa hiyo na cleaner anakuja na childminder ni tofauti. Kwa cleaner tofauti, childminder tofauti. Kuna wanaofanya usafi, wanaoangalia watoto na wanakuja na kuondoka. Hakuna ile anakuja analala.
No.
Jioni inakuwa ni baba, mama na watoto tu.
Okay.
So that's the here. Kwa hiyo unakuta watu wengi inakuwa vigumu kupata, wanaona wengine hawawezi kuafford kwa sababu it's very expensive, kwa sababu ni kazi kama kazi ya ofisini, kwa hiyo unamlipa mshahara mzuri kabisa. Kwa hiyo unakuta kama ni watu wengi wanaona kwamba kutumia au pair it's slightly cheaper, kwa sababu au pair kisheria unatakiwa kuna amount ambayo unaweza ukamlipa kwa sababu unampa free board, unampa accommodation na chakula.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo wazazi wengi wanapenda kutumia ile kwa sababu inawapunguzia gharama. Kwa hiyo anakuja anaishi nao. Sasa au pair anaweza akaishi na wewe, inaweza ikawa live in au inaweza ikawa live out. Kama ni live in ina maana anaishi na familia na mimi mwenyewe, au kama ni live out anakuwa anapanga mwenyewe mahali, anakuja na kuondoka. Child minders au nannies ni wale ambao wako experienced. Kwa hiyo wale ambao ni mama mtu mzima, labda anakuwa kabisa ni mama anaangalia watoto. Kwa hiyo sometimes, kwa hiyo inategemea unataka kuajiri namna gani. So we have that company ambayo tunafanya hivyo. Alafu another business ni kuhusu mambo ya tunaita fashion unaweza ukasema, lakini mimi hiyo siko tena sababu niliiuza, I sold it off. Kwa hiyo nilianzisha kampuni inaitwa Bonita Fashion Pieces na One Stitch in Time, ambayo tulikuwa Bonita Fashion Pieces walikuwa wanahusika na mambo ya designer labels, vintage pieces.
Oh.
Huku mtu anaweza akanunua nguo labda kwa €10,000 akaivaa siku moja, wale wenye pesa, akaiweka charity, unainunua kwa bei rahisi, unauza. Mfano Tanzania wasichana wanapenda vitu vya Ulaya, au labda designer labels tunapataga kwa discount kutoka kwenye nchi kama Italy, America, elsewhere in Europe. Kwa hiyo tunauza Tanzania, lakini na One Stitch in Time ni kwa ajili ya cultural, arts and crafts, textiles za Kitanzania, labda baskets, vipochi, jewelry, vitu ambavyo ni unique. Lakini what we do differently ni kwamba sisi tuna design huku, we do our own designing, alafu tunavifanya vinatengenezwa Tanzania. That means tunatoa ajira kwa watu wengi Tanzania wanaoshona na nini na nini. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri, sababu I always wanted something ambayo ita benefit wa Tanzania nyumbani. Unajua nyumbani ni muhimu eh. Kwa hiyo kama juzi tumepata tenda moja kubwa sana ya face mask.
Yeah.
Unajua huku mask ni muhimu, ni compulsory, you must wear unapokuwa kwenye nani.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa kuna tenda tumepata kubwa, nimetoa ajira kubwa kwa Watanzania wako busy wanashona, wanatuletea sababu tulipata tenda. Kwa hiyo tunapata ofa mbalimbali, mwingine anasema tunaomba tuletee product fulani.
Oh.
Kwa hiyo kazi yetu ni kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini mimi hiyo nilikuwa investor, ila sasa hivi sijihusishi sana, nimeshaiuza, nimeiuza hiyo kampuni, lakini bado na share kidogo, sio sana, lakini najitahidi kwa sababu ni kitu ambacho I'm passionate, I love that, na imenizalia investment nyingine.
Mm.
Kwa hiyo siwezi nikaiacha. Ni kama mtoto wako amekuwa ameondoka, lakini huwezi ukamwachia akaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo I'm part of that.
Sure.
And then nyingine, tuna kampuni nyingine inahusika na mambo ya inaitwa Mwasi International, inahusika na translations, editing and proofreading, IT support. Huku ni ghali sana, kwa hiyo kampuni nyingi zinahitaji mtu, kampuni ambayo inaweza ikawatolea. Tunafanya education program ambayo ina link classrooms za huku na Tanzania na Africa as a whole, sio Tanzania tu, kujifunza mambo mbalimbali. Live debate wanafanya na mashule tunaunganisha. Tulishinda hata mpaka funding, tulipata funding before. Kwa hiyo inaitwa Jifunze Education Program. Kwa hiyo Mwasi International inafanya recruit, inafanya mambo mengi. Kwa hiyo hiyo tulianzishwa huku Lakini hiyo ndio ambayo tumeanzisha branch yake juzi juzi tu Tanzania, tumeiregister kwa sababu tunaona IT support ikitolewa kwa kule inakuwa slightly cheaper, na ndio advantage ambayo makampuni mengi yanapenda.
Yeah.
Kwa hiyo vijana wengi wa IT tunawaajiri watu Tanzania, kwa hiyo kwa kweli inasaidia. Kwenye Bonita kuna kuleta watalii, kuna lodge ambayo imejengwa na investment imefanyika Tanzania, tunaleta watalii wanakaa kule, wanafanya mambo ya utalii, at the same time wanasaidia kwenye jamii. Kwingine mimi ni kama partner tu, napenda tu sihusiki katika kurun na invest labda pesa kidogo na kuwa ni shareholder. Mume wangu ananishauri sana, usifikirie ni mimi nimefanya hivi vyote by the way. Kuna unasema kuna mtu nyuma ambaye ananisupport vizuri.
Yeah.
My family, my husband.
Yeah.
My family na my husband ndio walikuwa behind me. Hata niliposema nataka kuingia kwenye business nilipata nani, not only emotional but also financial support kutoka kwa my family na my husband. Kwa hiyo ndo alinisaidia nikapata ile kickstart. Kwa hiyo watu wengi wananiuliza unawezaje kuwa na ofisi kubwa sehemu kama Dublin, too expensive. Watu wanashangaga nawezaje financially, lakini ukweli ni kwamba sio kwamba mimi mwenyewe tu from nowhere nimeweza kupata hizo pesa.
Yeah.
No, nimepata support. That's, you know, honesty is very good. It's always the best policy. Lakini from there on nikajitahidi mwenyewe, kwa sababu mimi am a great believer, unapokuwa na jitihada kwenye kitu, hata kama ukipewa support unavyokizalisha inaonyesha kwamba umekuwa na unaweza kumanage.
Mm.
Ni saa tu mfano mmoja tu nikupe, nilivyokuja mimi Ireland, by the way, journey yangu mimi, sijui kama tunaingia huko sasa hivi au tusubiri.
Tunaweza tukaunganisha hapo hapo, maana hiyo ilikuwa ni swali muhimu sana, ulifikaje huko Ireland?
Okay. Okay, mimi Ireland nilikuja nilipomaliza tu university, nilivyokuwa chuo, nilivyokuwa Tanzania, my parents actually walikuwa wanakaa nje. My dad worked for United Nations. Kwa hiyo familia yangu walikuwa wanakaa nje zaidi, nje ya nchi, nje ya Tanzania.
Okay.
Mainly sub-Saharan kama South Africa, Botswana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo plan yangu mimi ilikuwa ni kwenda kusoma South Africa University. My dad looked for college there, nilikuwa niende either pale au yeah. Kwa hiyo lakini nikachelewa application for some reason ikachelewa kufika. So unajua vitu vingine vinavyotokea, Mungu ana plan.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo mimi nilivyojua ni application imechelewa, kaniambia tutakuchukua kwa intake ijayo. I was like, no, I'm not going to wait for another year. I didn't want to wait. Kwa nikamlilia kweli my parents, kasema no, I don't want to wait. Akasema sasa tutafanyaje? Wakawa wanajaribu kutafuta. Then nikakutana na katika mazungumzo na rafiki zangu ni nini, nikasikia watu wanasema why don't you apply hapa Tanzania? Nikasema let me just apply, why not? Eh? Nika apply Tanzania, nikapata chuo Mlimani kwenye School of Journalism. Kwa hiyo ndo nikaanza kusoma pale. Akati nasoma pale, akati sasa babangu anataka kunihamisha niende kusoma South Africa, at the same time nikakutana one of my lecturer was actually Dr. mmoja ambaye ni marehemu sasa hivi, Dr. Pat O'Toole. Akawa ananipenda sana, we clicked. Akawa ananitania, wewe nataka uolewe na Mwirish, wewe sijui ni nini. Lakini at the time mume wangu, yani my fiance sasa hivi mume wangu alikuwa Tanzania ana World Bank.
Oh.
Okay? Kwa hiyo kulikuwa kuna program wanasimamia Africa na Tanzania ilikuwepo mojawapo, na University UDSM ilikuwa ni moja ya vyuo. Kwa hiyo long story, yani ni story ndefu sana, lakini from that, that's how we met. And at the time nilikuwa hata sina plan ya kuolewa mimi. I was actually going to be a nun. That's my other story, another day.
Oh. Okay.
Yes, believe it or not, mi nilikuwa niwe kabisa, nilikuwa ni mtu wa dini, nilikuwa nataka niwe nani. My dad akaniambia ukipata degree in anything then tutakuruhusu uwe nani. Kwa hiyo nilikuwa very religious, sikutegemea kwamba hata siku moja ningekuja nikasema eti, lakini it happened, Mungu anakipanga, ikatokea we fell in love, it was magical and beautiful. And then yeah, na yeye mwenyewe akawa very keen, akasema siondoke Tanzania mpaka nikuoe.
Yeah.
So parents wakameet, wazazi wake wakaja, long story, lakini nikajua kwamba nikawa mimi I was engaged nilipokuwa tu bado niko second year, nikawa niko engaged.
Okay.
Tulivyomaliza tu hivi tukafanya harusi ya, lakini tukafanya church wedding hapa huku, lakini tukafanya kule registry, yes, na wazazi wangu wakakutana na wazazi wake, lakini babangu alikuwa kama anamjua babake kidogo, walikutana kwenye mambo ya UN, Switzerland.
Okay. Oh, yes.
Kwa hiyo ilikuwa kama ni weird, it was a beautiful miracle kwamba ilitokea kwamba kumbe walishakutana, they crossed path before, alafu watoto wao wamekuja fall in love.
Yeah.
Kwa hiyo it was nice.
Wow.
Yeah, kwa hiyo haikuwa kama ni stranger or anything like that. Na we both come from similar sort of background, family ni Mwirish, of course ni mtu wa huku, lakini hata kama mnatofautiana ngozi, skin color, lakini tamaduni na familia mlivyotokea zinaendana, it's good.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, that's what happened. That's how I ended up here. So I got married and Nilivyokuja tu hapa immediately nikapata kazi bank. I was very lucky actually. Na benki nikafanya kazi kwa bidii sana, nikafanya vizuri. Within a year nikapata scholarship ya kusoma huku further studies. Kwa nikasoma banking and management.
Mm.
Kumbuka Tanzania nilisoma journalism na public relations. Kwa nika switch, career yangu ika took off quickly.
Yeah.
Nikawa one time nilikuwa the only black girl kwenye one of the biggest banks in the world. Now I was in my 20s.
Wow. Mm.
Yeah, kwa hiyo my career took off so quickly, ambao kwa hiyo ndo baadaye mambo ya familia yakaanza nini, kwa hiyo nikawa nachukua time off, lakini bado nikawa na enjoy my work. Then baadaye my dad was sick, nikachukua career break, nika appointed kama CEO wa Irish International Charity. So I used to travel between New York, London, Dublin and about 8 African countries. I just wanted something to take my mind off when my dad was sick. Unajua ukiwa na mtu anayeumwa, mtu wa karibu sana kwako. Kwa hiyo nikachukua sabbatical leave from my job, lakini ile kazi ikawa nzuri sana, nika give back. Kama ukinigoogle utaona tulifanya mambo mengi sana Tanzania, pia mambo ya ICT, tuliajiri vijana wengi sana.
Okay.
I'm the founder of that, nilileta kuwa mradi Tanzania. Kwa hiyo nikafanya mambo mengi, lakini sasa nilikuwa nasafiri sana and I didn't like it, and nilikuwa nataka niwe based hapa hapa, this is my family. Kwa hiyo sikupenda kusafiri safiri sana, so sikutaka kurenew mkataba. Then nilivyomaliza pale nikaamua kurelax, nikawa tu full time wife and mother, nikaenjoy, yeah.
Oh.
Kwa hiyo nilivyokaa baadaye, lakini I was just not idle. At the same nikaamua kuingia kwenye writing. So that's why I got into writing nikiwa CEO actually. Mtu akapenda kazi yangu aka offer publish. So I ended up being a published poet. I have 2 books and audio zinauzika huku Marekani, Amazon. Then nilivyokuwa nafanya hivyo inanifurahisha nikiwa nyumbani, lakini I had something to do. Nilikuwa nafikiria nataka kuanzisha something ambayo ita connect the two countries primarily, lakini eventually Europe and Africa.
Okay.
Kwa hiyo that's when ile aja, ile entrepreneurship ile ikanijia, ile hamu ya kuwa na my own business ambayo nataka ni employ watu, ifanye vizuri, iwe mfano wa migrant professional woman. Kwa sababu unajua kuna, kama umeshasikia kwenye vyombo vya habari, watu wengi ambao ni wahamiaji wa Afrika unakuta saa nyingine sifa sio nzuri, unakuta kuna mambo mengi, lakini nikataka kuwa good ambassador, nikasema I'm different, okay?
Yeah.
So nikasema kwa hiyo kuna mambo mengi nimefanya mengine, we don't have all day, lakini kwa hiyo nikaamua hivyo. Luckily nikapata ile support niliokuwa nahitaji, na nikashare na viongozi wa serikali ya Tanzania, nikashare na balozi zetu kama nilivyosema, my family wakawa behind it. Kwa hiyo ndio nikaamua kuanzisha hivyo, na nikawa sasa naendelea faida ninavyopata naendelea kuinvest kwenye other business ventures nazoona zina faida, umeelewa? Kwa hiyo kwenye nchi mbalimbali.
Oh yeah.
So yeah, briefly that is it. Yeah.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania Chamber of Commerce Ireland and Europe ni kitu ambacho kiko busy sana bila shaka. Maanake hata hapa kuongea umebidi ukatishe baadhi ya meetings zako kwa sababu schedule yako imejaa kweli kweli. Eh?
Yeah. Yes. Yes, we are. And for one good reason. Unajua, Frederick, ukianzisha kitu ambacho ni original idea, it's always the best.
Yeah.
Okay?
Yes.
Kitu ambacho umefanyia research, umekifikiria kwa muda, unajua vision yako ikoje, iko very clear, na una nia nzuri, of course Mungu will always be there for you. Lakini ukifanya kitu cha kwa kuiga, ambacho ndio problem nyingi the African business tunazo, kuiga fulani anaanzisha fulani anaanzisha exactly kama kile.
Yeah.
That's not how to do business. Mimi hii idea nilikuja nayo, kulikuwa hakuna kitu kama hichi. Kulikuwa hakuna chamber, Tanzania Chamber of Commerce outside of Tanzania, I believe. Kwa hiyo sisi tulivyoanza ikawa ni kitu kipya, watu wakasema wow.
Yeah.
Kwa kila mtu akakipokea kwa mikono miwili, mpaka serikali ya huku tunafanya nao kazi wanatusupport sana.
Okay.
Wakafurahi. Yes, serikali za Europe tunafanya nao kwa sababu wengi walikuwa hawajui waende wapi wakitaka kitu labda kwa Afrika, na sio tu kwa Tanzania by the way. Sisi tunafanya mpaka na other African government wanakuja kwetu.
Mm. Okay.
Kwa mfano sasa hivi tuna miradi tunafanya na nchi zingine, Mozambique, sio Angola, nchi nyingi tu. I don't want to get into details sababu ya contractual agreements, lakini tunafanya nazo, wanatupa sisi, wanatuambia tunaomba mtusaidie kutuconnect na fulani, tunahitaji investor fulani, tunataka kuexport kitu fulani.
Yes, yes.
Tunafanya na watu binafsi kama wewe Frederick, kama una biashara yako fulani, unaona soko fulani likafaa, you just join our chamber.
Yeah.
First of all, you need to become a member. Kwa hiyo chochote tunachopata, whether ni opportunity labda ya kuuza mazao huku, au kama ni kuna product ambayo unajua huku ina soko labda Ulaya na Marekani au Asia, unataka mtu ambaye anaweza akakusukumia, sababu tuna top connections.
Okay.
You become part of our award winning, by the way, award winning, sababu tumeshinda awards recently, so which I'm very proud.
Wow. Hongera. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo you become a part of us, you join our international business community. By the way, sisi ni member of the European Federation of Chamber of Commerce, Bilateral Chamber of Commerce. Kwa sisi ni member wa hiyo nani kubwa sana, huge in Europe.
Okay.
Sisi ni member pale. Kwa hiyo tuna network kubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana unakuta tunakuta business, sababu kuna project za kila aina, yani under the sun, ambazo unakuta mtu anasema, "Oh my God, I never even thought of that." Unakuta mtu anakupigia labda Marekani, anakuambia, "Mimi nataka kuinvest kwenye Tanzanite au diamond au gold. I just want to invest it. Hey, I have money, I just need a project." Kwa kazi yetu ni kumatch, kwamba tuna process ambao of course lazima uwe member, unakuwa member, then ukishakuwa member tuna makubaliano, kuna steps, kuna mpaka MOU tuna sign, kwa sababu kuna taratibu fulani fulani ambazo zinatakiwa zikubalike kimkataba. Then you become one of us, we work with you. Tuna represent so many tour agencies Africa, Tanzania, East Africa, ni member wa chemba yetu, tunawaletea watalii sisi. Kwa mfano sasa hivi ni kipindi kigumu sana kwa tourism sector, correct?
Yeah, kweli.
Lakini kwa sababu it's business as usual Africa, sisi tunapeleka business tourists. Kwa hiyo wana mix business and pleasure.
Oh. Oh, yeah.
Unaona? Yes, kwa hiyo wakienda pale wanasema, "Hey Edna, we want to go there, but we want to check out Zanzibar, we want to check out Serengeti." Tunaambia, "Why not?" Kwa hiyo tuna organize, tuna connect na partners wetu ambao ni member wa chemba yetu, tunawapelekea watalii. Sasa hivi tuna watalii wa virtual, remote working staff ambao huku unajua ni remote working now.
Yeah, kweli.
Okay, we work from home, all of us.
Yes.
Kwa hiyo ina maana unakuta mtu anaruhusiwa kusafiri. So if you can work while having fun, why not? Why not? Why shouldn't you do it?
Yeah.
Unaona? Kwa unakuta mtu anachukua anaenda zake Serengeti, huku anafanya kazi zake za ofisini, maisha yanaenda vizuri, anaenjoy. Na very soon tumeanzisha package fulani ambayo na tuna, actually hii inaweza ika-apply kwa hata makampuni ya Tanzania, ni kwamba tunaanza kuleta live virtual safari.
Yeah.
Tume present hiyo proposal kwa makampuni huku, they love it, kwamba wanalipia kwa staff wao kupata ile kama theater fulani ya online, kwa sababu mtu hawezi kuondoka nyumbani.
Oh,
Yes, kwa hiyo tunawaletea ubeauty ya Tanzania. You know, Tanzania is so beautiful, Frederick.
absolutely.
Zanzibar, oh my God. Kwa hiyo ina maana wengine hata hawajai kuja Afrika, tunawaletea wakiwa kwenye in the comfort of their home na watoto wao, kampuni inalipa, tunaleta, tumeandaa packages, wanafanya kama theater ya nguvu.
Yes. Mm.
Kwa hiyo wanaona uzuri wa Tanzania. Not only that, wanavyozidi kuona uzuri wa Tanzania inawavutia, wanaenda kutembea kabisa, mambo ya nani, restrictions ikiwa lifted, wanaweza wakaenda.
Yeah.
Sasa hivi tunauza properties Tanzania, kwa mfano Zanzibar kuna hii CPS properties. I don't know if you've heard of them. Ni properties ambazo serikali ya Zanzibar ni tofauti na mainland. Mtu wa taifa lolote anaweza akazinunua. They are very affordable. From only $22,000 US unapata $22,900 US, unapata apartment nzuri. Wengi wanazipenda kwa sababu wananunua kwa investment na pia wananunua kwa sababu ya kurelax, kuishi pale.
Yeah. Yeah.
Tumeziuza sana kwa mataifa mengi duniani. It's like one of our best selling. Tumeuza sana zile.
Oh.
Watu wanafurahi hiyo idea. Kwa sababu pia kuna hii kitu inaendelea kwamba yani movement kwamba Waafrika wanarudi nyumbani. Wengi unakuta wengine ni Wagana wananunua zile properties ambao wanakaa Marekani, wanataka kurudi Afrika lakini hawajui waanzie wapi.
Mm-hmm.
Labda hawana pesa ya kutosha. Kwa hiyo sisi tunawapa hiyo opportunity kwamba you can still relocate na unaweza ukanunua kwa pesa ndogo sana. $22,000 US, it's less under $23,000 US, unapata apartment yako nzuri in a beautiful place like Zanzibar. That's a steal. Kwa hiyo unakuta wengi wanapenda hiyo idea, kwa hiyo wananunua na tumeziuza sana na we're still selling them.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatangaza. Na pia kama watu ni wakulima labda wanatafuta soko fulani, tunawasaidia. Kama mtu ni mshonaji mzuri ana kitu ambacho anajua hii ni top quality, tunamuuzia. Whatever it may be, as long as ni kitu kizuri, top quality, tunawasaidia. Kwa hiyo sisi tuko kama bridge. We are the bridge that connects Africa and the world.
Oh, yeah.
Tanzania of course, tumependelea Tanzania sana, lakini pia yeah, na the world.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ndio maana unaona tunakuwa busy kwa sababu tunapata maombi from left, right, center. Kama hiyo meeting niliyomaliza ilikuwa ya Canada, all the way from Canada.
Okay.
Mtu anasema tunaomba mtusaidie ABC. Kwa sababu sisi tuko hapa tumejiposition vizuri sana.
Kwa hiyo kila mtu anaona tuna cover Europe, tuna agents kwenye kila nchi ya Europe.
Oh.
Unakuta inakuwa rahisi na tuna partners wetu wako New York. Sisi tulipata support kubwa sana tulivyoanza na Ireland Chamber of Commerce, kwa sababu wao ndio walikuwa very instrumental kwenye economic development ya Ireland. Kama unajua Ireland ni kanchi kadogo, lakini kina maendeleo makubwa. It's less than 5 million people nchi nzima hapa tulipo, lakini maendeleo yake ni makubwa.
Yeah.
You know why?
Yeah.
Ireland Chamber of Commerce ni America ndio ilileta maendeleo kwenye nchi. Ilikuwa inaleta wawekezaji wa Kimarekani wanawekeza kwenye nchi. Imeendelea sana. We want to do the same kwa Tanzania.
Yeah.
Tanzania ndo number one. Nyingine nchi zingine tunafanya nao of course from business point of view, so unajua eh?
Yes.
Lakini moyo wetu iko Tanzania. Nataka tufanye kazi na serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli na administration yake yote, tulete wawekezaji Tanzania, uchumi wa Tanzania ukue mpaka tuishangaze dunia.
Absolutely.
Kama sasa hivi tunazungumzia Rwanda, I want it to be Tanzania. I want Tanzania to be Rwanda. Kwa uzuri lakini, ushindani mzuri.
Yeah.
Because it's possible. Inawezekana, right?
Kabisa.
Kwa hiyo kuna mambo mengi. Kwa mfano sasa hivi kuna vitu vingi tunafanya, tuna department nyingi, tuna mpaka department ya education. Unakuta kuna wazazi ambao wanataka watoto waje kusoma huku, tunawasaidia kupata vyuo, shule. Wengine wana sports talent, wanataka kuingia kwenye club za Ulaya. Tuna utaratibu, tuna fomu mtu anajaza, tunamjaribu kumuunganisha ili apate labda opportunity, eh? Kwa sababu wao wanavyofaidika na sisi pia tunalipwa. Kwa hiyo it's win-win situation. Kwa hiyo tunapaka online classes, by the way, they are very successful. Tunafanya online language classes na tumekuwa interview na TBC, Television ya Taifa ya Tanzania, mara nyingi sana, na wanafunzi wetu wamekuwa featured. Tuna wanafunzi from all over the world wanajifunza Kiswahili, tuna promote Kiswahili kama zote, yani it's like crazy. Tuna wanafunzi wengi wanaojifunza Kiswahili, watoto, tuna madarasa ya watoto na madarasa ya watu wazima. Not only that, tuna pia levels mbalimbali. Tuna level ya beginner, level 1 mpaka 5, advanced 1 mpaka 5 na sorry, intermediate na advanced. Ile level ya mwisho wanavyomaliza pale, tunawapeleka Tanzania kuishi na locals, kuleta utalii. Hiyo ndio tunaita cultural tourism. Kwa hiyo ina maana tunapowapeleka kule ni pesa inaingia kwa Watanzania. You understand?
Yes.
Yeah, tunafanya hivyo. Kwa kila mtu anafanya, yani na mimi ni yangu ni kuona kwamba Tanzania inafaidika kwa kila tunachokifanya. Kwa sababu we are the Tanzania first and foremost, we are the Tanzania Chamber of Commerce. Kwa hiyo faida kubwa lazima iende wapi? Tanzania.
Tanzania. Okay.
Nchi zingine zina doya doya kidogo, lakini Tanzania ni where our heart is. Kwa hiyo ina maana tunafanya mambo, tunapaka lugha zingine online. Kwa kama una mtoto wako unataka ajifunze mfano Kiingereza, afundishwe na wazungu ambao ni native speakers wa hiyo language na pia ni qualified teachers, tuna hayo madarasa. Kwa sababu watu wengi wanasema wanapenda watoto wao na accent nzuri, waongee Kiingereza vizuri. Unaweza akaenda English medium au international school Tanzania, lakini bado unakuta mtoto ana struggle. Tuna walimu waliobobea wazungu wanatoa madarasa ya online kwa watoto na watu wazima. Hata kama wewe ni mtu mzima unataka ku improve English yako, tena unataka kuwa na private class wewe na mwalimu tu mzungu ambaye hata hakujui, kwa hamna aibu yoyote.
Yeah.
Tunatoa hizo huduma. Tuna lugha zingine French, Spanish, German, tunatoa hizo lugha. Kwa yani madarasa yetu yako so popular, yani mfano siku kama za weekdays in the evenings au Saturdays, yani unakuta Zoom zetu zote zimejaa kwa sababu madarasa yote yamechukua, yani it's busy.
Okay.
Kwa tunafanya, yeah, we do a lot. Kwa ndio maana unaona yani kunipata inakuwa vigumu sometimes, lakini mimi najipa muda, don't worry, na relax here.
Yes. Sasa nadhani kuna vitu vingi vingine vingi watavipata kupitia website. Hebu tutajie ili mtu aende kujifunza vingine pia, alafu tuendelee na interview.
Okay, so website yetu ya the Tanzania Chamber of Commerce Ireland Europe, kama unataka kujoin chamber yetu, tufanye kazi na wewe, tutangaze bidhaa zako. Kama wewe ni tour company, ni kampuni yoyote una bidhaa fulani, import, export, partnership, funding, investment, please get in touch. Email, website yetu ni www.tccireland.org. So www.tccireland.org, hiyo ni moja.
Okay.
Kama una huduma zingine unataka labda mtu akusaidia admin, translation, proofreading, editing, especially kwa university za Tanzania, lugha labda mna vitabu wanafunzi na academic papers zao, ingieni kwenye Mwasi International ambayo ni www.myworldadminservices.com. Tuna headquarters huku, lakini pia tumefungua branch Tanzania. Na kama una hivyo vitu vingine, ingia kwenye Instagram hizo fashion ambao mimi sihusiki sana siku hizi, lakini ni Bonita Fashion Pieces. Utaingia kwenye Instagram ukitype tu Bonita Fashion Pieces utaziona One Stitch in Time, utaona products zao, latest catalog zao.
Kama unahitaji hiyo ni site ni kwa watu wa huku. Unataka ku apply na ni minders or child minders or pairs, hiyo ni your move or pair cultural exchanges, tunafanya hiyo pia.
Okay.
Business zingine hizo mimi sihusiki sana, mimi ni kama tu investor Fredrick, kwa hiyo hazina haja kutaja.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Sasa nataka tumalizie na familia. Una watoto watatu eh?
Yes, na watoto wangu, watoto wetu wawili, lakini na watoto watatu sababu nilimuadapt mtoto, my niece nilimuadapt pia. Kwa hiyo tunampenda sana, ni mtoto wetu. Kwa hiyo nasemaga watatu.
Ah, ndio kweli. Kwa hawa kwako biological uliowazaa ni wana umri gani?
Mmoja sasa hivi anafikisha 9 almost na mwingine 6.
Okay.
Yeah.
Okay.
Unaonekana kama ambavyo umeeleza hapa, schedule yako iko tight kweli kweli. Unawezaje kuwa mama na kuwa CEO founder na haya majukumu mengine? Hebu nieleze unawezaje kuchanganya hivi vitu?
It's a clever time management, task and time management.
Okay.
Ukiwa na hiyo chejo, na kusema kweli, I'm not going to say, oh, I have a magic, whatever. No, I don't. Ni kwamba na support nzuri, don't worry.
Yeah.
I have, for example, mi na PA wangu Anna, kama ulivyoona wanafanya kazi zangu zote, ananisaidia sana. I have a really small but very dedicated team of staff. Kwa hiyo wananisaidia sana. Mimi hata kabla ya COVID, mi siendi ofisini kila siku.
Oh.
Mimi I don't do. Kwa hiyo mimi naenda tu pale ninapohitajika. Kwa mfano labda na meetings fulani, labda international client wame arrive hapa, wanataka kuniona, au labda ni kitu ambacho lazima niwepo ofisini, labda kuna meetings, labda board meetings or something like that. Lakini mimi siendi ofisini kila siku. Mimi nakuwa nyumbani, I have my nice office here, nafanya shughuli zangu, nakuwa pale kwa watoto, school pickups, kila kitu nafanya. Na that's one of the idea behind mimi na mume wangu nilivyosema kwamba sitaki kufanya tena kuajiriwa, akasema it's a good idea, sababu yeye mwenyewe alikuwa anapenda mimi niwepo available nyumbani zaidi, kwa sababu ana kazi ambayo iko very busy, schedule za nini.
Yeah.
Kwa hiyo one of us, na mara nyingi mama na mimi ndio ambaye yani tuseme ndio ambaye ndio natural kwa mimi kuwepo nyumbani. Kwa hiyo mimi, to be honest, hapa ndio na watu wanasema how do you manage, ni kwamba tu na support nzuri na cleaner na child minder, my in-laws, wakwe zangu mimi hawakai mbali na sisi. Sisi tunakaa sehemu moja inaitwa Black Rock, wao wanakaa Bowes Bridge.
Oh, yeah.
Kwa hiyo it's less than 10 minutes drive. Kwa hiyo ina maana tuna na support nzuri sana. I have a good support network. Na pia mimi mwenyewe najua najitahidi kumanage muda wangu, lakini pia yani ni leo tu imekuwa mfano hivi, lakini mara nyingi sana na avoid sana hizi meetings za back to back. I don't like them kwa sababu napenda kuwa na muda wa nani, lakini sometimes ina situation inatokea inakuwa vigumu, labda you're working on tight deadlines, kwa inabidi nijitolee kwamba nifanye kwa bidii kitu kifanyike vizuri.
Oh, yeah.
I don't like to disappoint my client. Kwa hiyo ndio inafanya hivyo, lakini na muda mzuri wa kufanya vitu vingine, nina volunteer, nafanya vitu vya community kwa sababu nimekuwa kuwa self employed na niruhusu kufanya hivyo, na that's the joy.
Yes.
Sasa ningekuwa sipati muda, kuna haja gani ya kuwa self employed? The joy ya kuwa self employed ni kwa sababu upate muda wa kuwa kwenye familia zaidi, marafiki, kama kabla ya COVID kutembeleana, kuwa yani more uonekane mama, wife, and I want to have a happy husband, happy kids, happy friends.
Yeah.
So unajua?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hii imenipa hiyo opportunity. Kwa hiyo yani kama mfano leo nimekuambia kesho nitalala mpaka hata saa 6. Kwa sababu leo ni I've worked so hard.
Okay.
Kwa kesho nimeamua yani sitaki mtu ajiite mama or anything. Yani ni kwamba mimi nalala. Yani ni kwamba nalala. Yani nalala.
Oh, yeah.
Kwa hiyo maana I like, yani napenda kukumbuka ku take care of myself sababu ni muhimu sana pia kwa kila mtu. Lakini ofisini mimi kabla hata ya COVID naenda labda mara 2 au mara 3 kwa wiki, na hiyo ni kama ni muhimu. If it's not necessary, staff wangu, I have a small team but they are very dedicated, they work hard and I trust them.
Mm-hmm.
Wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo hainipi pressure, sio lazima niwe pale. I don't want to be that kind of yani manager ambaye unamfanya mtu, na pia kuwapa uhuru wao, unajua?
Yeah.
Kwa hiyo yeah, tumefanya vizuri so far, nimekuwa nao for a long time na namshukuru Mungu.
Yes.
Timu yetu ni ndogo lakini we are growing in a kwa pace nzuri sana. That's how I like it.
Na unawania tuzo mwaka huu, si ndio? Ishatolewa ama bado?
Bado actually, oh my God, Mungu wangu, hivi ni lini tena? I almost forgot. Hivi ni tuzo gani tena? Yeah, Viga Awards, yes. This is an international, it's a Canadian award ambazo wanatoa kwa Unsung Heroes, na I'm so grateful by the way kwa timu yao. Thank you so much. Au walioninominate siwafahamu, sijui wamenijulia wapi, lakini I'm so honored kwamba nimeona tu jina langu.
Oh.
Oh my God, yeah.
Kwa hiyo yeah, nimekuwa nominated. Kwa hiyo inafanyika nafikiri December. I need to check with my team sababu sijui, I'm sorry, sijui ni tarehe ngapi, sijui tarehe 2 December, something like that, I'm not sure.
Yeah.
Lakini anyway, ndio wameninominate kwenye mambo ya philanthropy, sababu mimi kuna mambo nayofanya kwenye ya namna hiyo kwa privately, sifanyi publicly.
Oh yeah.
Tuna sponsorship tunayofanya ya elimu kwa watoto wengi wa Tanzania, tunawaleta mpaka huku wanasoma. Tumefadhili watoto wengi sana Tanzania kielimu, kuwalipia ada. Tumefanya na mashirika mengi. Napenda sana kukumbuka nyumbani. Mimi yani nyumbani uniambii kitu.
Yeah.
Yani hata kama nikiona Mungu amenizidishia kitu fulani, nitahakikisha na nyingine naenda huko kwa watu ambao wasiojiweza Tanzania, kwamba kuna watoto wengi sana ambao wana vipaji. Ndio maana hata hii kitu ya education department, ndio maana kutokana na kwamba napenda sana kusaidia nyumbani na kuweza Tanzania kwa watu mbalimbali, ni kwa sababu ndio maana nikaamua kuintroduce hiyo department ya elimu ya sports na education, kwa sababu kuna watoto wengi unakuta wana vipaji labda vya sports, lakini hawana mtu wa kuwapush, kuwaonyesha njia na kuweza kufika mbali. Kwa mfano mimi mwenyewe binafsi, though nilikuwa nafanya benki nini, lakini nilisoma Goethe School of Acting. It's one of the most prestigious acting schools in Europe.
Okay.
Nilisoma kwa sababu nilikuwa nataka nipate confidence zaidi, na kweli imenifungulia avenues nyingine. Nimeweza kupata opportunities nyingi tu nzuri kwa sababu niliamua kutanua wigo wangu. Unajua saa nyingine tunajilimit wenyewe, kila mtu ana vitu vingi ambavyo anaweza kufanya. Kwa hiyo ni kuviunveil na kufanya vitu vingi, potential zetu.
Yeah.
Kwa hiyo nimefanya hivyo na imenipeleka kwenye sehemu ambazo I never expected, na namshukuru Mungu I did that. Nilifanya sababu nilikuwa nimekuwa bored na kazi yangu ya benki. Kwa hiyo nikaamua kusoma. Lakini baadaye nimeona matunda yake baadaye, yani ilipotokea utashangaa. That's maybe another day.
Oh yeah.
Nilipopata hii breakthrough, nilipopata hii opportunity ya kufanya na Hollywood producer.
Wow. Edna, mi nimefurahi sana kuongea na wewe leo. Nimependa sana uchangamfu wako. Bila shaka familia yako ina enjoy sana hii uchangamfu ulionao.
Oh, thank you so much. Yeah, wananiona, yeah, ni auntie, mom, friends. Hope wanapenda na mume wangu pia.
Yeah.
Wanafurahia. Oh, na mimi nawafurahia pia. I also, yeah, I've always been like this. Life ni kuenjoy na kuwa grateful for everything. Sababu tunajua tunapoishi siku hizi dunia, you just never know. Kwa hiyo, yeah.
Yes, yes.
Nataka nikupe fursa ya kuongea kama dakika moja tu, kama washauri vijana hasasa ambao wanatazama show hii sasa hivi ya The Diaspora Chat, kitu gani ambacho wanatakiwa wawe nacho kuhakikisha wanafikia ndoto zao, kama ambavyo wewe sasa hivi naweza ukasema pengine labda wewe hujafikia dream zako, but mi naona you're living your dream tayari. Ungependa kuwaambiaje?
Asante sana Frederick. Yeah, ni kwamba tu kwamba kazi ni kipimo cha utu, kwamba usikate tamaa, kwa sababu wanasema kwamba mti wenye matunda ndio utupiwao mawe. Kwa hiyo unakuta kama una nia nzuri na una ndoto yako, kuna watu watakujitahidi kukukwamisha kwa sababu labda ni wivu, wanataka kukatisha tamaa. Don't give up. Fight for your dream na vision yako ifuatilie, uifanyie kazi. Utafika tu kwa sababu nia yako, as long as moyo wako ni msafi na huna nia ambayo unafanya kwa manufaa yako na watu wengine. Kwa hiyo usisikilize watu wanafanya nini. Kukatisha tamaa kupo, my dear. Kwa hiyo usikate tamaa. Nende fuatilia na ni goal yako.
Okay. Asante sana kwa ujumbe wako mzuri. Mimi nimefurahi sana kufahamiana na wewe, naamini pia kupitia kipindi hiki wengi pia watakufahamu na watakuwa proud na namna ambavyo Edna unaiwakilisha vizuri sana Tanzania, Ireland, lakini pia Ulaya kwa ujumla. Asante sana na God bless you.
Thank you so much, Frederick. Asante sana kwa kuwa na mimi and I really appreciate this opportunity na tutaendelea kuwasiliana. Asante sana, nashukuru.
Okay, nikutakie napenda sana kuwauliza muda. Sasa hivi kwetu huku ni saa 5:40 usiku. Huko kwako saa ngapi?
Huku itakuwa saa 2:40 kwa sababu now you are 3 hours ahead. Kabla ya ile clock ya behind ilikuwa 2 hours, sasa hivi ni 3 hours.
Oh yeah.
Kwa sisi huku ni saa 2:40, yes.
Okay.
Bado mapema kabisa, kama ni kuangalia series movie unaweza ukafanya sasa hivi.
Wewe ndio umechoka. Sisi ndio kumekucha.
Asante. Au sio?
Basi nikutakie usiku mwema na kila laheri katika mambo mengine.
Yeah. Asante sana, nashukuru. I really appreciate. Asante sana, nashukuru.
Thank you.